Niko na mtoto ameshangaza watu sana, ameshangaza bibi yake, ameshangaza mimi nimeambiwa hii sikuwa, amekuwa mgonjwa akapatikana na ugonjwa wa ajabu tu ambao haueleweki. Kaenda hospitali akaambiwa wewe hali yako si nzuri. Akamwambia bibi yake ama shosho yake, nipeleke mahali fulani. Wakaenda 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 mpaka huko ndani porini, wakakuta kanisa. Akaambia bibi ama shosho, kwa Kenya tunaita shosho, Tanzania tunaita bibi, ninaomba usimamishe gari. Gari kasimamishwa, ule bwana akashuka, ana miaka 12, akashuka. Aliposhuka akaenda pale, bibi akafuata shosho aangalie nini inatendeka, akakuta ako kwa madhabahu anajibingirisha kwenye madhabahu, kwenye madhabahu anajibingirisha. Wakatoka, akaambia shosho yake, nipeleke nikapimwe. Kwenda kupimwa, hana ugonjwa. Sasa bibi yule shosho akastuka, akamwambia ni nini? Akamwambia mamangu wakati anajenga ile madhabahu alikuja na mimi, alijenga na mkono wake na pesa zake, akaniambia siku yoyote nikiwa na shida na namhitaji Mungu nije pale ambapo mamangu amemtumikia Mungu. Wewe unaweza ambia nini mtoto wako? Hata saa hii apate shida, haupo, ataanza kuita Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, si Mungu wako. Huna kitu ambacho umemfanyia Mungu ukaambia kila siku mkiona huduma ya Adamhajj mjue niko kwa covenant na yeye, mshike ile madhabahu nimesimama naye, ile altar nimesimama naye. Huna hata kiti kanisani kwenu, huna hata kalamu ya kuandika matangazo. Kuna vitu unafanya, and I always tell people, na unisikize kwa makini kabla sijahubiri, nasema hii kwanza. Kuna vitu unafanya sijifanyii mimi, nafanyia kizazi changu. Wakati nimetoa gari langu hapa, nilikuwa naambia hii naitoa kwa sababu ya kizazi changu. Abraham alipotoa fungu la 10, Biblia inasema kwa kitabu cha Waibrania, hata Levi alikuwa ndani yake kwa sababu alikuwa kwa maono. Kwa hivyo Abraham alipotoa, Isaac alitoa, Jacob alitoa na Levi alitoa. Kuna vitu unafanya kwa sababu ya kizazi chako cha nne. Kuna vitu unafanya kwa sababu ya watoto wako. Watoto wa Daudi walikuwa watenda dhambi. Mungu anasema siwezi mwadhibu kwa sababu ya nani? Mtumishi wangu Daudi. Mimi nataka nifike hiyo level. Mungu aniinue, nimtumikie, aniconsume kabisa kama Enoch. Wakati mtoto wangu anaenda wrong, Mungu amwambie wewe, nashindwa tu kukuadhibu kwa sababu ya mtumishi wangu Adamhajj. Nashindwa. Nataka nipasue jangwa juu ya watoto wangu wakute maji. Nataka nipasue milima kwa sababu ya watoto wangu wakute tambarare. I do a lot of things for my kid. Nikiondoka, kwa sababu sitakaa hapa maisha, nitaondoka. Wao je? Wao je? This week is a good one. This week is a good one. This week is a... Nimebeba matestimonies hivi. Sitaki kutoa ushuhuda ndio nikuchochee. Nataka mwenyewe umsikize Roho Mtakatifu. Kuna watu waliongelewa juzi na Mungu na hujafanya bado. Kuna watu jana Mungu aliwaongelesha jana. Sacrifice. Mungu akwambia sacrifice nyingine, enda kwa account. Mwambie Baba, ndo hii. Hii ndo niko nayo, nionyeshe ni gani. Hii hapa toa. Utasikia tu roho. Wacha kukaza roho ukimsukuma Mungu upande wa ajiachilie. And this is your week. This is your week. Na Mungu ataenda kubariki sana. Recovery ni wakati wa kurudisha. Jana kama ulikuwa kwa ibada, it was so powerful. Kama hukuwa, tafadhali angalia vile mimi napenda. Kama unaona live nikifanya, ukitaka kufuatilia vizuri, angalia chini na chini na chini na chini revival, kwa sababu zimefatana hapo chini. Tafadhali angalia, kuna nyingine inaenda karibu 5 point something k. Iangalie tafadhali, iangalie, iangalie. Watumishi wa Mungu wanaiangalia, wanapiga simu, wanaambia Adamhajj, kweli unakomboa watu, lakini tunaowakomboa ndo hao. Unasikia Mungu anakuongelesha, bali uingie kwenye miracle yako bado unazuia. Mungu anakuambia okoka, badala uokoke. Mungu anakuambia enda hivi, bali uende. Unajikaza, oh, baadaye ataongea tu. Baadaye kuna siku atanyamaza na utamtafuta utampata. Kuna watu baraka zao zimewapita last year kwa hii hali, na this year Mungu anahurumia, anaachilia nafasi nyingine, na bado unachelewa. Anaachilia nafasi nyingine na wewe bado unajivuta. Mimi sijawahi kufanya procrastination. Mungu akaniambia kitu nikamwambia Mungu ati ngoja nitafanya kesho, niko busy. Kazi yangu yote inasimama. Akiniambia toa hizi viti leo, Ninasimamisha injili hapa na hakuna kitu mtanifanya hapa. Nasimamisha, nawaambia kwa heri, tukutane jioni. Naanza kutoa viti. Simwambii Mungu ngoja. Mimi sijawahi mwambia Mungu ngoja, ati nitafanya baadaye, ngoja, ati niko busy. Wewe uko busy na Mungu wewe? Nafanyaga saa hiyo hiyo. Hakuna pahali, na nitasema hii kama uko Tanzania, hakuna pahali mpaka niondoke Tanzania, miaka 7 nimekaa Arusha, hakuna pahali Mwakasege ameshawahi kufanya mkutano na nitaweka hadharani, sijaweka hadharani, nikakosa kupeleka chini ya 200,000 privately, hata nisipoenda. Kwa sababu gani? Nilipoingia Tanzania, mtu wa kwanza nilimpenda ni yeye. Mungu akaniambia ile madhabahu, ile altar, nataka usimame naye. Hakuna, nitatuma tu, shika, peleka, ikiwa shika, peleka. Every time. Mafanikio yangu mingi imetoka na kuomba, kufunga na kumtolea Mungu. Mungu anajua mfuko yangu ni yake. Mungu anajua akaunti yangu ni yake. Mungu anajua hizi viti ni zake. Mungu anajua hii keyboard ni yake. Mungu anajua hii kamera tumenunua very expensive na nyinyi ndio mmetusaidia kununua ni zake. Akiniambia sasa hii peana zote nazipeana, kwa sababu ninajua ana uwezo wa kunipatia zingine bora zaidi. Yule mwanamke mjane aliambiwa lete, akasema kuna unga imebaki, natoa nikule nikufe na mtoto wangu. Ambia lete, hata usife na ukiwa umekula ilete. Akatoa chote alicho nacho. That was the start of the blessing, start of the blessing. Nasema nini? Kuna kitu umezuia hivi na Mungu anaitaka wewe, mara unaikata nusu, mara unaikata robo. Hata kanisani kwenu Mungu akwambia tu unaikata, unakata. Unajua wale watu wa kukataga, oh, Mungu unataka nini? Mungu anakwambia ninataka hiyo shilingi 20,000. Bwana ni mwema tu, tutumie akili. Haya, Mungu shika 2,000, hii ingine niachie tu, unajua sijalipa stima. Kwani alipokuitisha hajui kama hujalipa umeme? Anajua. Sisi tumerisk, ndio tumefika hapa. Tumebarikiwa. Watu kila siku wanauzaga, wewe bwana unabarikiwa vipi? Wakati wa corona mimi nimebarikiwa, mimi ndo natoa machakula. Wakati watu wanalia, mimi ndo milango zangu zinafunguka. Kwa sababu gani? Mungu anajua akinipa ni yake. Anajua. Wewe uko kama mtoto. Mimi na mtoto wangu mmoja aitwa Ashenafi, ananichekeshaga sana. Ashenafi Mesrasha, nimempa jina la missionary wangu, rafiki yangu mkubwa wa Ethiopia. Missionary mkubwa amepumzika sasa, ameenda kwa Bwana. Ashenafi ana miaka 4. Ukimletea peremende wamwambia haya baba, shika. Asante baba, asante baba. Alafu ambia Ashenafi nikatie. Ai baba staki, baba staki. Na mimi ndo nimempa. Wengi tumepewa mali na Mungu na anaitisha. Baba staki ah. Alafu Ashenafi ananikatia kapisi kadogo. Baba shika hii basi, shika hii kadogo hivi. Na wewe ndio unafanya Mungu hivyo. Na unasema umeokoka. Upendo kamili ni kujiachilia kwa Bwana. Mungu, chukua mwili wangu tumie. Chukua mfuko yangu tumia. Chukua mali yangu tumia. That's the time utaanza kumuona Mungu. Utakuwa mtafuti, utakuwa unatembea na yeye kama Enoch. Mungu akubariki. Kwa hiyo sijui ni nani nilikuwa namuongelesha, but hiyo sikiza vizuri. Ile umeambiwa juzi, sikiza vizuri, wacha kuleta vitu vingine hujaambiwa, ama kupeleka kanisani kwenu, ama pale umeambiwa vitu hujaambiwa, peleka vile umeambiwa. Yule mama alibeba simu yake mzima, ilikuwa ina worth shilingi 72,000 ya Kenya, ni 1.5 milioni ya Tanzania kama sijakosea. Kaileta, akabaki na tochi, tochi, tochi. Ile simu sisi tunaitaga tochi, kale kadogo, akana hata mtandao. Mpaka mimi nikasikia mama sasa utaka, akaniambia mimi nimeambiwa na Mungu nilete, wacha kunihurumia. Saizi amebarikiwa. Biashara ya kwanza akifunguaga hivi akiuza anatuma kila asubuhi. Yani mimi nikiamkaga nikimaliza maombi yangu naangalia simu yangu titinti, hajawahi kosa hata siku moja isipokuwa Jumapili. Watu ambao wanamjua Mungu wao, wale hawamjui Mungu wao wamejaa uoga. Unaambiwa na Mungu, haya toa hii, unataka kutoa hii hivi, alafu shetani anaanza kuongea, hey, sasa utakufa njaa, hey, hey, Mungu subiri kidogo, unarudisha, subiri kidogo. Na watu wangapi Mungu anaoneshaga, unaenda kabisa, naenda kutoa hapo njiani, shetani anaanza kuongea na unaondoa. Siku ya leo lipa deni zako kwa Mungu na Mungu atakubariki. Recovery ndo tunaongea hii wiki, na kwa dakika chache ni kuhubiria hiyo. Tukutane usiku, tuko kwa maombi mazito mazito. Ukiangalia sura itakwambia tuko kwa maombi mazito ya kuachilia destiny ya watu, na wale ambao mnapata ushuhuda tupigieni. Kuna mama amenipigia leo asubuhi, kuna baba amenipigia leo asubuhi. Ai, wachana na Mungu wangu bwana, wachana na Mungu wangu. Ati ng'ombe yake imekwama kutoa maziwa. Wakati tunaomba jana, Akachukua ile simu yake akakimbia naye kwa ng'ombe yake akaishika. Sijui kwa sababu gani ilikuwa haitoi maziwa ya kutosha. Ananiambia, mtumishi, asubuhi nimetoa maziwa. Nimetoa maziwa mpaka nikashangaa. Alienda radical faith. Radical faith. Hizo ndo imani. Wakati ninakemea unaielekeza hiyo simu kwa duka yako, duka yako. Hey, recovery, sijaleta hizi nguo. Wakati naomba wewe unazungusha simu kwa manguo, unazungusha simu kwa nyumba yako. In the mighty name of Jesus, kwa picha ya ndoa. Hiyo ndo naita radical faith. Si kukaa na kusikiza. Tukianza maombi in the hiyo uchawi naitoa. Hiyo uchawi unachukua simu unapeleka pahali kwa picha. In Jesus mighty name utatoka, utatoka na wewe unashirikiana na mimi. Na leo tutakuwa na maombi. Leo tuko wahubiri kadhaa, wengine wote bado wako tu. Watu Mungu anawatumia, na tulikuwa sote the same class, the same school, walimu ni umoja. Lakini sisi tulikuwa tunahamu, tukisikia hii sisi ndio wa kwanza kukimbia. Tulikuwa tunakesha kwa kanisa, si kwa hostel, kwa kanisa. Tunatafuta Mungu, tunalala milimani, asubuhi tunarudi, tunatafuta Mungu. Lakini kulikuwa na wengine walikuwa wanakaa, Mungu ni mwema, huruma zake zitanifikia tu. Siki, kwani Mungu aliposema nitafuteni, hakuwa anaelewa kuna watu ambao watakaa? Alijua kuna watu watakaa. Wale Mungu akiweka kitu kutafuta, anza saizi, wacha ku procrastinate. Recovery yako itaanza saa hizi. Na kuna wakati mimi naongea, Mungu amenena na watu zaidi ya 7. Fanya kile mtu wa Mungu amekuambia, kile Mungu amekuambia fanya. Wamama wa Tanzania moja amenifurahisha sana, ni binti hajaolewa, niambia mtumishi wa Mungu, mimi nimejaribu kutuma fedha kwako Kenya zimekataa. Nikamuuliza sasa unafanya nini? Nasema ziko kwa bagi, nazunguka naye mpaka nipate wakala ambaye atanisaidia kutuma hii fedha. Lazima itakufikia. Lazima. Yaani aje wewe una sasa hata nimeshindwa kutuma Kenya, wacha ninunue sukari. Yaani sasa ndio shetani anakutembelea na wewe unakubali. When God says toa Isaac, he means Isaac. Leo nimeongea sana hapo. Sitaki kuongea. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Unajua hiyo habari ya ule mwanamke ambaye ametokwa na damu. Nataka kuongea kuhusu recovery kwa sababu lazima tu recover. Ameteseka mikononi mwa matabibu wengi. Ameteseka, amehangaika. Tuna watu wangapi leo wanateseka na wanahangaika? Mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu aliona damu ni kitu ya kawaida, ni damu ya kawaida tu imeanza kumtoka, kumbe ni uchawi ametupiwa, akaanza kuteseka. Mama alikuwa anaishi na familia yake, alikuwa anaishi na watoto wake, alikuwa anaishi na biashara yake. Ile kutokwa na damu ikamtenga, ikamweka kando, akawa hafai kabisa, kwa sababu zamani ukitokwa na damu wanaona kama ni laana, wakamweka huko nje. Leo ninataka kuongea na watu ambao wamewekwa nje, wamewekwa nje. Walikuwa mstari wa mbele kwa kibali, sasa hawana kibali tena, wamewekwa nje. Walikuwa mstari wa kwanza kwa maendeleo, sasa biashara zimekataa, wamewekwa nje. Hawana heshima tena, wamewekwa nje. Hawapendwi tena, wamewekwa nje. Watu hawaoni kama ni watu wa maana, wamewekwa nje. Huyu mama alikuwa mfanyibiashara, kwa sababu Biblia inatuambia alikuwa na mali, lakini damu ikaanza kumtoka, akaacha watoto wake. Si mwaka mmoja, miaka 12. Mtoto anaolewa hana habari, mtoto ana birthday hana habari, yani amewekwa kwenye shimo fulani kama Lazaro. Leo nimekuja kuongea na hao watu ambao walikuwa na vibali hawana tena, walikuwa na biashara hawana tena, walikuwa na ndoa. Kuna mama unanisikiza, uko na watoto wawili, ulikuwa na ndoa nzuri, bwana ametoroka. Tena ninaona Kahama, ametorokea Kahama, ametorokea Kahama. Huu ni nchi ya Tanzania, naona ametorokea Kahama. Mungu anaenda kumrudisha huyo mume. Umekuwa mvumilivu, umesubiri kabisa, Mungu anaenda kukurudishia. Huyu mama ameteseka, rakatabayatababosia la pranta, sijui naongea na nani. Ameteseka, amehangaika, amekaa nje, anasikia habari ya mjini lakini haoni mji, anasikia habari ya biashara. Wewe sasa umebaki unasikia tu fulani anaendelea, lakini wewe uko pale. Oh, fulani anaendelea, wewe uko pale. Fulani anaongea, wewe uko pale. Hata ukiongea maneno yako yanaonekana hayafai tena. Yule mama akauza mali yake yote. Taongea kuhusu hiyo siku ya Jumamosi, lakini leo nataka kuongea kitu.
Akasikia habari za Yesu, akasikia. Kwani Yesu hakuwa? Alikuwa. Alikuwa. Wakati yeye anateseka, Yesu hakuwa? Alikuwa. Lakini siku yako ikifika, ndiyo masikio inafunguka, unajua today is my day. Kwa hivyo siku yake ilipofika, lakabrondo, akapata habari za Yesu, akasema leo sipitwi, hata kama sina nguvu, leo ni siku yangu, sipitwi. Na mimi nakuambia leo ni siku yako, sipitwe. Jitayarishe kwa sababu ya maombi. Jiambie pale umekaa, leo ni siku yangu, sipitwi. Leo ni siku yangu, sipitwi. Arakatabayanda boze katabalahanda lukatakabashe karababababa zukababababa kiratabababa. Leo ni siku yangu, sipitwi. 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 Leo ni siku ya miujiza yangu. This is the day that the Lord has made. Jana nilizubaa, nilipitwa, lakini leo sitapitwa. Ni siku yangu, sitangojea kesho. Mungu wangu ni wa leo, kwa sababu now faith is now, not tomorrow, now. Ule mama akateseka, lamboze katabayanda bazia laha lukabra katabadaha. Nimekuja kuongea na wale ambao mnateseka. Kuna Mungu ambaye ana nguvu, kuna Mungu ambaye ni mponyaji, kuna Mungu ambaye anaponya, kuna Mungu ambaye anakomboa. Leo ni siku yako, jitayarishe. Unajua Mungu hatembei na watu ambao hawajajitayarisha, hatembei na watu ambao wamekaa. Ukiangalia watu wote, muulize Bartholomayo, vipofu wakiwa wamekaa, yeye hakukaa, alienda mbele akakema, akasema mwana wa Daudi niokoe. Yule bwana alibebwa na watu wanne, hawakumngojea Yesu, walimbeba wakafika juu ya paa, wakabomoa nyumba ya watu bila ruhusa. Vitu vingine vya Mungu usingojege ruhusa, usingoje ruhusa ya wanadamu, hawatakupatia. Usingoje ruhusa ya wanadamu, hawatakupatia. Usingoje ruhusa ya wanadamu, hawatakupatia. Walivunja hiyo paa. Kila nikisoma hiyo story ninaona imani ya watu. Wakang'oa. Mwenyewe akasema mnafanya nini? Akawaambia tuko busy, huyu mtu lazima apone. Mungu akupatie watu kama hao, watu ambao wanaweza lipa gharama kwa sababu yako, watu ambao wanaweza kujitolea kwa sababu yako. Mungu akakupatia. Wakaanza kubomoa. Jamani, unabomoa nyumba yangu, tutajenga baadaye. We are in a serious business. Hii kazi haiwezi ngoja kesho. Nyumba yako inaweza ngoja kesho tukajenga, nyumba yako inaweza ngojea kesho kutwa, lakini huyu jamaa hawezi ngoja kesho. Yesu akiwa anahubiri akasikia paa limefunguka, sijui aliwaza ni nini, kuangalia chini, wakamwambia Bwana, tumekuletea kwa haya ya. Nitapata wapi vijana kama hao ambao nikiwaambia huku ndo tunaenda, that says the Lord. Hawaulizi swali ingine, kama ni paa wanabomoa. Raba sekata. Mungu akakupatia marafiki kama hao ambao wanaweza kukubeba bila ya kuchoka na wabomoe paa kwa sababu yako na wakufikisha. Lakatabayanda. Siku niko Tanzania, mzee mmoja alikuja kwangu akiwa amebeba bahasha na akaniambia, mtumishi wa Mungu, shika hii, kuna kitu nafanya. Nikamuuliza ni ya nini hii sadaka, mke wako ama mtoto ama biashara? Akaniambia hapana, kuna rafiki yangu anateseka, kuna rafiki yangu nilisoma naye primary anateseka, anahangaika, kuna maombi spesheli ninamfanyia. Watu ambao wanaweza simama kwa sababu yako, watu ambao wanaweza toa kwa sababu yako, watu ambao wanaweza funga kwa sababu yako, watu ambao wanaweza mlilia Mungu, Mungu akakupatia watu, akuondolee marafiki wanafiki kuja tu kukuambia kila wakati uko sawa, hawakurekebishi. Yule mama akapata habari za Yesu, na siku ya leo habari za Yesu wa Nazareti zimekufikia. Huyu Yesu aliyeniokoa Adamhajj, huyu Yesu aliyenipatia afya, huyu Yesu aliyenipatia kila kitu ninachohitaji, leo anaenda kukupatia in the mighty name of Jesus. Akasema hata kama siwezi, nitatembea, nitatembea mpaka nimfikie. Kuna pahali lazima ujitolee kwa sababu ya Bwana. Yule mama hakukaa akasema Yesu atakuja tu, Yesu atakuja tu. Alisema simsubiri mimi, ninamfuata pale alipo. Kuna wakati Mungu anakuambia, anakusubiri uchukue hatua ya kwanza, uchukue hatua ya kwanza. Anaisubiri. Umekaa hapo sana, restoration yako iko mbele. Sikiza sauti ya Bwana, restoration yako iko mbele. Sikia sauti ya Bwana. Lakabasekata, amka sasa, Amka sasa, wacha kukaa. Hata ninapoanza maombi, toka kwa hiyo sofa, simama juu nikaweze kuomba na wewe. Karabayanda babazia, wakati wako wa restoration umefika. Yule mama akapambana, akashindwa, akaanguka chini. Watu wengine wanauliza mbona alishika vazi pale kwa chini? Ni kwa sababu alishindwa kutembea, akaanza kutembea na tumbo, akaanza kutembea na tumbo, akasema hata kama nitatembea na tumbo nitashika. Akashika lile vazi. Kuna hatua Mungu anangojea uchukue sasa. Chukua hiyo hatua siku ya leo. Maze katababa lambahada lekatakabaya kasekaba. Amka! Kuna mtu tukimaliza, uko nyumbani kwako naona umekaa, tafadhali tukimaliza hii ibada, fungua mlango utoke utembee. Ninaona kuna mtu utakutana naye hata kuja kwa nyumba. Toka kwa nyumba, tembea, tembea tu kwa imani, ukiomba kiroho. Kuna mtu Mungu anaenda kukutanisha na wewe na ni rafiki yako wa zamani, atafungua mlango wako. Hata kungoja kwa nyumba, ukiwa kwa nyumba hutapatana. Usingoje simu, wewe ninayeongea naye saizi ushajua ni wewe. Roho Mtakatifu ashakwambia ni wewe. Toka baada ya ibada saizi, wewe uko live, ni wewe uko live. Toka saizi, tukishamaliza ibada, toka na utembee nje. Usikae ndani, badilisha hiyo nguo. Usitoke na hiyo nguo, ninakuona kwa ulimwengu wa kiroho. Badilisha, vaa nguo nzuri, toka nayo in Jesus mighty name. Kuna watu Mungu anawasubiri sasa, na leo ndio siku yenu mkaweze kuondoka in Jesus mighty name. Wakati wa kuamua kumkamata Yesu ni sasa, wa kumkamata Yesu ni sasa. Rikatabayanda bozekataka likashakata likataba yakaseka lakabroko yekamaka shekatika likaba. Wakati wa kukamata ni sasa in Jesus mighty name. Nitakuomba na wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yule mama alipona mwenye kutokwa na damu, alipona damu yake ikakauka. Kuna watu naomba nao, hiyo matatizo inaisha sasa. In the mighty name of Jesus. Hayo matatizo yaliyoletwa na uchawi, hayo matatizo ambayo yameletwa na majini makata, majini ya lata, majini shamsa, majini ya nkabuta, wale ambao wameiba nyota yako, ninairudisha sasa. Ninaondoa kila balaa, ninaondoa kila mikosi, ninaondoa kila mikosi, ninaondoa kukataliwa, ninaondoa everything. Naamrisha nyota yako irudi na ing'are sasa. In Jesus mighty name. Hiyo damu ikauke. Hiyo matatizo yamekufanya ulie ikauke sasa. In Jesus mighty name. Uko hapa hujaokoka. Una aya baba baba shaka tabara. Kuna anointing mahali hapa, usikose leo usiku. Tunaenda kupambana na wachawi saa 1:30. Uko hapa hujaokoka, unataka kuokoka. Lazima niongoze sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo nimeokoka. Bwana nisaidie. Niandikie hapo kwa comment kama umesema haya maneno umeokoka, ama niandikie kwa Messenger. Ukiandika kwa Messenger nitakupigia. Listen to me. Tunapomaliza na unafunga simu yako, tuma dhabihu yako leo. Tuma dhabihu yako leo. Tuandike majina yako hapa. Tuma. Na Mungu atakutendea miujiza. Wewe ambao una hiyo simu tayari Mungu ashakuongelesha, tafadhali nitumie hiyo ama nipigie simu niambie Adamhajj niko pahali fulani, kuja chukua, nikubariki na Mungu akubariki sana. Shalom.